Pasi nikiwa sambamba na wakali kibao, ipo sambamba pia na mkali wa kale wanamuita Big Boss Bangata kutoka pande za Singida pale, anawakilisha vyema manispaa. Na nipo sambamba pia na mkali ambao anamuita By Studio, ni vibanda vya shule ya msingi Kibaoni pale, au sio? Ikiwa sambamba na Sefu anawakilisha pale Jineri, bila kusahau nipo na mkali wanamuita Steve Mtata anakuja kwa kasi, ni Arusha Road pale. Nipo sambamba pia na mkali ambao anamuita Mwinyi anawakilisha vyema kutoka pande za Moravian kule Sakina, karibu kabisa na kanisa la Rebothi pale mabomba manne ndipo anapoweza kupatikana. Nipo sambamba pia na Baba Akram anawakilisha kutoka pande za Mosi Njoro Njoro kule Pets na sehemu zingine mingi tu. Utapata pia tangazo lake nikiwa sambamba na Chapatha Doni kutoka pande za Mosi Rombo Tarakea. Nipo sambamba pia na mkali ambao anamuita Dickson Lama ni Samari kuna mataa pale. Kodia anawakilisha Kijenge Juu kule, ikiwa sambamba na mkali ambao anamuita Dani Studio ni pande za Ngulelo, anawakilisha ikiwa sambamba na Kimandolu, bila kusahau tupo na mkali wao ambaye anaitwa Endo Studios, naye anawakilisha vizuri sana pande za Ngulelo pale. Fika pale maeneo mferejini Ngulelo, Shem Bikes mpakigi pale utakuta, basi utapata pia huduma bora sana kwa mnyama ni shida. Watu ni wengi sana ambao wanazidi kutoa support. Niko na Penguni pande za Iringa kule mtaa wa mashine tatu, anakuja kwa kasi ya ajabu, mkombozi wa nyanda za kusini huko. Nipo sambamba naye. Nipo sambamba naye Mastudio ni pande za Mwanama, karibu sana kata Loriani kule ndipo anapoweza kupatikana. Anakuja kwa spidi ya hatari. Nipo na Bravo Studio pia anakuja kwa kasi ya ajabu kutoka pande za Sokoni Wani. Ikiwa sambamba na Family DJ Studio kutoka pande za Baraka Saure kule. Huu ni Mdimi Studio, bingwa kuuza movie aina zote mzee. Kupata ile mapicha latest kabisa, mapicha lokonda sule, mapicha ya nguvu kabisa, mapicha safi, basi ndio utapata. Mkali wa Singida nzima kwa hakika wa Kazizi ni kwamba anafanya vizuri sana mkali wao na anatisha vibaya, wanamuita Mdimi Starboy. Tembelea Mdimi Studio stendi mpya Misuna Singida kupata vitu vipya vya uhakika, kila siku utakuwa ukipata pale. Kwa hiyo mambo ya pale ni mazito, mambo safi, mambo burudani maridhawa, kila kitu kinawezekana pale. Ukifika pale basi utakubali mwenyewe, mambo ni burudani maridhawa. Kumbuka kuna Don the Invisible Sun G Machine anakuambia tunakufikia popote ulipo kwa wakati wote kwa namba za simu 0766323878 ama 0688214811. Huyo ni Mdimi namba zake. Kupata memory card, flash housing, laptop, vifaa vya simu unaweza kupata pia, ikiwa sambamba na external yote Toshiba, utasend yote utapata DVD. Anauza pia jumla na rejareja pia ukitaka ni uhakika. Kwa wakazi hapo basi msikose mambo kama hayo. Wanaita G Machine, namba za simu 0764267633. Utanipata live kabisa. Nipo kila kona bila noma bila homa.
衣服在后面，换上吧。
Mpaka alipofika bibi akamwambia kwamba sasa hapaswi kuwa na mawazo na kwenda kinyonge hivyo. Basi anafika anakutana na kikosi cha wakali. Ni mkali wa Gwang.
欢迎加入小分队。
Alijitambulisha Fang.
八哥，
Pagua, Pagua, jina lake la jeshi. Pagua.
想死我了！你怎么在这？
Ni aje ase upo chali yangu? Anasema nipo huku. Tumechaguliwa ase. Alipomwona mwamba mmoja
不是大人物吗？怎么变成？
mkali amefika huku, watu wanamuelewa.
要不说你小子还是年轻啊，
Amekuja kutoa sapoti.
这可不是一般
Watu wengi walikuwa na bifu naye, maana kiukweli alikuwa anapewa nafasi pia sana.
人儿，关系可不一。
Amekuja, acha aje.
一点都没。
Hamna mtu anamuwaza. Anaambiwa karibu sana ase, hamna noma. Sasa hivi umebadilika.
准备登机。
Jamani, sikilizeni, kila mtu akae tayari kwa sababu sasa kuondoka liko li usafiri hapo. Itakuwa kusepa kwenda huko katika maandalizi sahihi kabisa. Wanatoka sasa na kuelekea.
趁这会儿，大家介绍一下咱们这个
Waliambiwa sikilizeni. Huko tunapokwenda nitakuwa muweze kusikiliza vizuri kabisa mazoezi ambayo tutakwenda kukutana nayo mpaka kuanza kudili na mission. Huyu ni mtu wangu wa karibu sana.
探路尖兵，
Anaitwa Fang, ni mtu ana uzoefu mkubwa.
跟了
Ameshapambana sana kwenye vita vingi. Mtaalam sana. Huyu hapa ni moja kati ya mwanajeshi aliyokuwa hodari. Unaona eh? Yaani yeye mambo haya anajua. Yupo kitambo katika kikosi cha Fatal Missions.
王思茂，通讯员，各种
Huyu anaitwa Wangsu. Wangsu naye pia ni mtaalam sana wa radio call na kutengeneza mawasiliano popote pale ulipo.
各种
Pia anaweza kusoma nyakati kwa kumsoma adui.
而行的司
Jamaa anapenda kuwasalimia, anaitwa Wang.
没叫四眼。
Kila mtu hapa atakuwa aambiwa habari za mwenzake sasa.
爆破高手，
Kuna uchi zikarogwa tena huyu.
布雷也是一把好手，
Mtaalamu anaweza kutegua mabomu bila hata kuweza kuona. Tumuite mtegua mabomu huyu. Kali, anajikubali sana Chali Langteng.
是中医水平高超，说
Yuko huyu mwamba naye ni mtaalamu wa kutengeneza sumu za wadudu. Anaweza sana. Kimwacha Lang, huyu jamaa huyu tukimuona hapa yuko vizuri sana.
而且经验也非常丰富。
Na anaitwa Jackie. Basi anasema huyu anaitwa Jackie, Jackie Jangman.
曹国舅，传奇狙击手，
Kuna huyu mwamba ambaye tunamuona pia hapa.
他一个人是不了。
Huyu ni training master, yani mtaalamu wa kulenga vichwa. Ni shooter ambaye anaweza kulenga hata kutumia musbag, kutumia ngobore, waga ya kosei, anapima kwenye vichwa tu.
大牛，
Tupo na uchali, huyu anamuita Tanyo.
菜力大无比，一个人扛两把剑。
Tanyo naye ni mtu ambaye anaweza kutumia silaha mbili na akakabiliana na watu maadui na akawazika wote kwa dakika 0. Tanyo.
赵半阔，
Sasa huyu mkala fikiri tunamjua, jina lake la jeshi anamuita Chongbangba.
精通各种枪，
Yani Yongtang. Huyu jamaa ni master wa kutengua silaha na kurudisha kama ilivyo.
是一把好手。
Ana kiwango kikubwa sana. Tunakutana na huyu mchizi, alipotaja lile jina tu, kumbuka jamaa alikuwa anaficha sura asionane. Alipomcheki hivyo naambiwa mkali Ogwang alikaza hadi ngumi mzee. Hawa na bifu, inaonekana na bifu zito hawa.
我就不用介绍了吧？
Sasa una shida gani?
谁不认识我？
Una jamaa amenibadilikia ghafla. Alikunja hadi ngumi, unaambiwa ikawa analia.
兄弟，之前我还真了解点。
Kasimama akamkamata. Pumbavu wewe, kumbe ni wewe. Wewe fara wewe.
住手！
Acheni ugomvi bana.
有话好好说。
Acheni ugomvi, tushaenda kuwa mabesti. Unanishika? Anadharau sana.
都冷静点，
Inatosha. Kali bwana huyo.
冷静点。
Inatosha.
你们还像个军人样吗？
Mnagombana nini sasa? Unagombana nini na mwenzako? Chenge ana madharau sana.
火气那么大，
Kwa mwamba ambaye wanamuita Yang Tang anataka kumletea shida.
那啥，那有这不至于。
Kaushaneni bana. Jackie anajaribu kutetea. Kaushaneni, haina haja ya kugombana.
一会儿你该应激了。
Wote ni masela. Jafa ataka kutapika, hajazoea safari za angani. Atapenda tu. Mwanamama ndo captain mzee. Kampimia chali wala anatamudi tena. Wanaingia katika kempu ambazo wanaziita Lang Lang Hu Hu. Unaona mambo hayo? Hapo sasa ndo wanapoweza kufika katika hizo headquarter. Headquarter ambayo pia support kubwa iliweza kutolewa kwa Wachina na Marekani. Leo ndege waliopanda sio la kawaida, wanasuka kikosi kinatakiwa kisukwe. Kikosi wanakiita Fatal Missions. Kikosi cha maangamizi. Au ndo Fatal Mission, kikosi cha maangamizi. Wazee wa kupewaga tu mchongo na wanakwenda kufanya mambo. Tana wa Marekani hao.
廖队长，我是来接你们的。
谢谢。
Karibu sana. Naona ndo mnafika, sema ndio babako naye tena alikuwa anamcheka mwenzake. Kaanza kucheza kiduku.
姑娘怀上了。
Wakati mimi nakoa koa anataka kutapika, ulikuwa ukicheka, kumbe naye ana uzoefu.
飞机啊，这谁？
Mambo ya ndege bwana hayo. Ni
不是了啊？
Eh?
老草包，
Afuacha mazoea kabisa.
你哪只狗眼
Ni mambo ya kawaida kwa mtu kuweza kujisikia katika hali kama hiyo.
整的传
Pindi unapopanda usafiri kama hujazoea, usafiri wa anga, usafiri wa ndani ya maji, hata wa nchi kavu.
够了一路不，
Anaambia ndo maana yake, tuache mambo ya kijinga.
别让，
Tuongee vitu vya msingi bana hapa.
还没发话。
Sio maneno ambayo hayaeleweki eleweki, mimi nashindwa kuelewa kabisa mnaongea hata kitu gani.
金贤怎么了？你比队长高吗？
Acheni mambo zenu bana.
话的意思，你想当队长啊？
Tulie.
我没说呀。那你就闭嘴。
Shida nini sasa?
队长，咱们谁管？
Shida nini sasa? Wewe unamuuliza nani maswali ya kipuzi haya?
这吧。
上车。
Watu wakaambiwa twende, wanasogea mbele. Wanazama kwenye hizo kempu. Nimekwambia iko pia support ya Marekani hapo, kwa hiyo utashangaa kidogo katika moto hapo. Kikosi ya maangamizi itakuwa kusukwa.
这就是你。
Wanaita the Fatal Missions kama kawa, ikiwa katika sehemu ya pili. Kikosi ya maangamizi mzee, usipime.
是数一数二的。
廖，如果你需要的话，我可以把我最好的美国士兵借给你们。
不用了，谢谢。他们在我眼中都是最棒的军人。
Ni kusogea mbele.
Babako kaanza gonga gonga vitu mzee. Na anaimba nyimbo za asili.
哎呀，我天儿啊！你可别端着。
Wazee wa bifu kama kawaida yao mzee ni kuvutiana mdomo tu. Utapenda mwenyewe.
你们说刚才那个洋鬼子是英国佬还是美国佬？要我说呀，就那一脸滑头
Na sasa wote tumeshakuwa ndugu. Kwa wakati mwingine pia lazima watu waongee. Mambo za bifu hazitakiwi. Eh?
你说
Eh?
美国人出装备，
Bi sina shida yoyote bana.
英国负责生活供应，是莱姆加基地。
Kama mambo yalishatokea ni zamani. Mtu bado ameweka bifu, mimi niseme nini?
应该是英国人，
Mimi sina bifu na mtu.
懂挺多呀。
Basi unaongea vizuri sana.
哎，我说那个四眼，
Vipi? Au unasemaje pia?
国人呢？
Ndio hivyo hivyo.
看他制服就知道是美国人了。哎呀，要是我呀，
Inategemeana na watu wenyewe watamalizanaje.
直接给他咔家摁手术台上。
Maana sasa mnaweza mkakiona bifu mkajikuta mmoja atakuwa msaidie mwenzake katika sehemu ya kutingwa.
是英国佬。
Unafikiri kwamba utafanyaje?
哎，你们刚才为什么打？
Haina haja ya kupoteza muda, ni kusogea tu mbele mzee. Chia.
一个人生气不外乎两种原因，要么就是别人说了不该说的话，
Itafahamika tu katika zoezi ambalo anahitaji kuweza kulifanya, itajulikana.
那你们俩连话都没说就打起来了，那一定是因为之前做了不该做的事。
哎，我说你个死长毛，
Wanazidi kusogea mbele huku wakipiga piga stori za hapa na pale.
跟你有毛关系啊？你什么意思啊？
哎，
Wakataka tena waanzishane ligi. Inatosha. Cheni usharobaro nye. Lakini mwamba anaangalia na msela wake, msela kaweka mbuzi vibaya. Sijui leo na bifu gani watajua wenyewe. Maana huwezi jua bifu waliokuwa nao ni ipi. Bifu waliokuwa nao ni nzito sana. Bifu waliokuwa nao ni nzito sana. Zama hadi upande wa pili mzee. Fika hapa. Kuna kanali mkuu ambaye yupo. Kwa alikuwa amepaswa pia kuonana naye kanali huyu ambaye achekagi kabisa. Kanali ni mbabe sana. Tutakuwa naye pia katika picha hapa. Wanamuita William Jefferson. Utamwona tu. Kasogea paka katika sehemu hapa. Mazoezi yanatakiwa pia kujijenga. Kila mtu hapo mzee anaonekana, kila mtu ana sehemu yake, kitanda chake.
你们这段时间
Nafikiri maelekezo yote yamewekwa hapo. Mtu unasoma sehemu yako na nini. Mwamba anasema sasa ina maana gani?
能申请个单间吗？
Mimi naona kama vile vitu vingine ni upuuzi tu.
没有人能有
Sio upuuzi.
哦，那自然也包括廖队长喽。
Ah? Kwa hiyo lazima nifuate mwongozo.
同吃同
Sio kila kitu nielekezwe, nitakuwa nijiongoze. Ndio maana yake hebu acha mheshimu bibia. Naambia mheshimu. Mrembo sana. Mwamba aliomba kama inawezekana ahamishwe kwenye hii sehemu. Hapendi kabisa kukaa sehemu moja na mtu ambaye anaonekana hawana amani naye.
你处处
Acha uoga, mtoto wa kiume wewe.
而高，带这么些军功章，就总给我摆谱行？
Acha uoga.
你看，素质，这什么素质？
Unasemaje? Mimi nimesema hivyo kwa mwanangu ase.
都别废话，
Naomba mnyamaze.
把衣服都换上。
Mtafuata maelezo yote na mwongozo hapa ndani.
是。
Utafuata zile coding. So tunakurupuka ile kujifaa kama ni niaje niaje. Utavunja shingo. Basi mwamba alitoka, unaambiwa mkali. Akutana na adui yake.
邦国兄弟，我们应该谈一谈。
Shida nini mtu wangu?
不好谈。
Naomba niache niende wewe.
比起里面那些莫名其
Ya nini kuwekeana bifu?
起码
Alafu bado tukawa tumefika sehemu moja kama hii.
吧，相互之间这么熟悉，
Ha? Au uone kama hichi sio kitu kizuri?
况且
Tafadhali, kama kuna mambo yaliweza kutokea yaishe, yaishe. Wewe unaona ni kitu kidogo?
包括我说实话，
Sio kwamba naona ni kitu kidogo.
我这次能够
Ni kweli kabisa, najua labda nilikosea, ni sawa, ila naomba tuelewane.
高兴。
Uelewane na nani sasa?
就保持下去。
Hem, niache nipite. Kamzuia.
我知道你心里介意，
Sasa unafikiri ukifanya hivyo ndio utapata faida gani?
有些事儿既然过去了，就让
Tukae tuyamalize haya, mtu wangu, haina haja ya kununiana.
我也希望你能打开一切，咱们两个重新并
Naomba unielewe.
你也知道，队友间的配合默契，
Tuelewane kabisa, haina haja ya kununiana.
场上
Ubaya ubaya wa nini sasa wakati mambo ndo kama haya? Ha?
就有可能救下你的命。
Na tafadhali kuwa muelewa.
曹灿，你说了这么多，
Mimi ni mtu najielewa sana, wala sio mtu wa kupelekwa pelekwa kipuzi, na najua nachokifanya.
不就是害怕
Usinitafutie balaa mimi.
我了解你的为人，
Ni sawa nisikutafutie balaa, ila nawe pia lazima ujiangalie.
人都？
Anasema ndo maana yake. Uliweza kuyafaa kipindi ni kwamba anatosha. Siwezi kuzoea na mtu kama wewe. Basi mwamba alishangaa sana, mtu asiyekuwa na roho ya urahisi kuweza kusamehe.
哎，我说这俩人到底
Hembu angalia. Inaonekana hapa kidogo kuna mfumo tofauti.
不在一起，
Wametuleta huku alafu sielewi mimi.
跟你有什么关系？
Wewe tulia, una swali mengi ya nini utajua mwenyewe huko. Sharubaro huyu bwana. Mwanaume anawaza ujue, kwanza kamwacha waifu. Anakumbuka mambo mengi sana kama haya hapa. Anakumbuka walikuwa maswaiba wa nguvu kabisa pindi walipokuwa vitani. Siku moja kwenda kuwavamia maadui. Katika hali kama hii hapo, mzee usipime. Kwa ni mwendo wa kuchinja shingo zao. Kata piga garagaza, huyu ndo mtemia mwenyewe. Basi baadaye jamaa alipanda cheti.
恭喜你荣升为少校，并特此颁发你，
Tena akiambiwa hongera umepanda cheo.
表彰你在这次抗击日寇的战役中英勇无敌。
谢长官。
Basi alitoa saluti baada ya kufanikisha pale. Mwamba alikuwa akiona yote, jamaa alifanikiwa kutisha. Alipocheki hivi aligongana na mkali.
赵棒阔在跟鬼子的战斗中擅自逃离，延误战机。
Alikumbuka wakati uliopita kitendo alichomfanyia mtu sio kitendo kizuri. Yaani ndo alikuwa akapanda hicho alafu akatekwa ili jamaa aende akafosi kwamba ndo mbabe alifanya vizuri apandishwe cheo. Kwa hiyo kile kitendo kilikuwa kinamuumiza sana roho na alipanic sana mkali, unaambiwa.
这次任务
Samahani, samahani kapteni.
你说什么？
Unataka kusemaje?
你说你不想参加任务？
是的，
Kitu kidogo tu ni kuweka mambo sawa zaidi. Basi mwanamama alimwambia tulie.
知道苏卫人跟你说了些什么？
Hakuna shida yote. Unajua jamaa mimi namjua, usione kwamba alileta fujo pale.
你有所隐
他对我隐瞒了什么？
Sasa hata kama unamjua mlikoseana, si unampuuzia tu, anaambia alifanya jambo baya sana.
对我，
你指的是道理。
Yote inajulikana, lakini kumbuka mission kwa ajili ya kujenga taifa.
他都告诉你。
Kujenga taifa si ndo maana yake?
他不仅跟我说了，还非常担心
Ndo maana halisi ya kuweza kutengeneza kikosi kwa pamoja cha Fatal Missions kwa sababu ya mipango maalum ya kitaifa.
丢脸，交给你。你这么聪明，
Na wewe pia hutakuwa na kuwa mwanajeshi wa kawaida, bado utakuwa komando.
那你为什么还选我入小分队啊？
Ni mtu msaliti sana huyu mwamba, unajua.
因为我跟他说了，人不会再
Inaeleweka. Lakini vitu vingine pia unavipuuzia tu.
这些
Jamaa alikuwa na bifu kubwa sana na mkala ambao anamuita Lang.
行动似乎证明了他说的
Jaribu kumpuuzia, alafu fuata mambo yako. Yongtang.
你不会后悔。
Ni sawa, nitajaribu, lakini pia ni ngumu.
决定。
Anaambia hata kama ni ngumu, jaribu kukaza. Kaza.
那我如果
Sawa, tutaona tu jinsi itakavyokuwa kwa sababu hakuna namna.
你只要记住一点就可以。
Mambo yote tu yanawezekana kwa imani. Kwa jaribu kuweza kuwa muelewa.
你做好了，会有人死的准备。
Jua kabisa tunachokwenda kufanya ni kitu kikubwa, wala sio kitu cha usela usela. Ni kitu kikubwa sana.
当然，这也是对活着的人最大的鼓励。
Mambo mengi yanawezekana tu kwa imani. Kuondoa shaka,
先做垫脚石的人，必定是最愚蠢的人。
kila kitu kitakuwa salama. Kama uliacha familia na vitu vingine utavikuta, kwa sababu zumuni letu sisi ni kuweza kupambana na maharamia.
不想回来，
Kwa muda si mrefu watu watazama msituni hapo.
你还真够冷血的呀。
Inaonekana una uzoefu mkubwa katika haya.
一个人跟我说这句话。
Anasema ndo maana yake. Bana uzoefu mkubwa. Wala sio jambo dogo la kurupuka kurupuka. Haya. Ni hatari zaidi.
Kwa bibie bana, unaambiwa yeye aliumia sana kwa sababu jamaa aliteuliwa kuweza kwenda kuingia katika kikosi hatari kweli kweli. Sasa wasingeliweza kumwaga kwa mdomo, maana pengine wasingeliweza kuelewana. Kwa hiyo ilimbidi aondoke. Kumbuka Dar es Salaam ni kila Jumatatu, basi pale Kariakoo mtaa wake utakuwa ukipata picha safi kabisa, burudani maridhawa. Na picha kama hizi hapo, basi kumbuka ni mahususi kwa ajili ya watu wetu wa nguvu kabisa. Baba ni general, anahitaji kujua maendeleo ya Chue.
你睡了吗？
Lakini sasa binti inaonekana mpaka hivi sasa hana mudi ya yoyote. Maana inaonekana mzee ndo amekomoa mpaka mwamba akateuliwa kwenda kule. Bila kujua pia ilikuwa ni oda kutoka kwa wakuu, kwa hiyo asingeliweza kuzuia ile oda. Binti hakutaka kabisa hata kufungua mlango, maana alijua leo ni siku yake ya ndoa, itakuwa ni sherehe, mraha, mustarehe, mapenzi mazito aliyokuwa nayo rohoni mwake. Alafu anakuja tena leo hii kukatizwa, yani ni ile ghafla ghafla, eh? It's pain my man, it's pain. Maumivu bana, si mchezo. Maumivu makali. Maumivu makali. Sa. Tikisanga. Alilia sana mtoto wa kike kwa sababu kweli mapenzi mabaya, mapenzi yanaumiza. Mapenzi ni kitu kingine, kwa hiyo ukicheza utaumia. Ukicheza utaumia. Mapenzi ni kitu kibaya sana.
师座，大小姐没事吧？
Sasa na ambapo sasa hivi ni kwamba bibie hajatoka wala hajafanya chochote.
为例，过去
Lazima aangaliwe.
就看他自己。
Na kwa sababu yote ni mawazo tu.
赵半括的痕迹
Mawazo makubwa aliyokuwa nayo kuhusu mwamba, anamuwaza mkali Yongtang kwa sababu yupo
我已大小姐
binti mpaka hivi sasa anaonekana kwamba hana mudi yote.
听到赵半括的任何消息。
Yaani jinsi alivyo na nini, lakini kizuri zaidi ni kwamba miamba kule amefika salama.
很好，
Basi ni vizuri.
一定要保密。
Lazima tujue jinsi gani tunaweza kuweka mambo sawa.
先出去吧。
Haina haja kuwa na wasiwasi tena. Kasema sawa mkuu. General alikuwa akiwa na mawazo kwa sababu hata binti alikuwa anampenda sana mkali wa kali. Lakini sasa atafanyaje kwa sababu ndio hivyo tena. Mwamba kwa hivi sasa yupo far away. Unajua wakati mwingine pia mtu anaweza kumpenda binti yake kwa sababu anakumbuka sura aliyokuwa nayo ni sura ya mama.
怪我吧？
Anasema mama watoto, dah, umejizaa mwenyewe, lakini sasa shughuli ulioniachia ni kubwa mno. Sababu sasa hata
你会这么做的。
bibie kwa hivi sasa anaona kwamba ile ile kwako kipindi hicho ambacho alikuwa yaani hutaki kunipa gepu kabisa, hata anapokuwa katika masuala ya vita na vitu vingine ulikuwa hutaki kunipa gepu. Ulikuwa unaonyesha juhudi ya hali ya juu katika ile kuparangana sasa kunipigania mimi. Basi leo watu walikuwa wanaambiwa kwamba hatimaye wanakwenda kusuka kikosi kimoja kizito sana wanachokiita Fatal Mission.
有编制，没有级别，
Bibi anaitwa Captain Leo Fang.
你们特种小分队的一员，现在把你们身上的私人物品，
Kama ilivyokuwa ada basi watu wote wakae salama, wajue kwamba mipango inayokwenda kukutana nao ni hatari sana. Alimwambia Chezang.
死了不是白死了吗？
Mwamba alisogea mbele akasema ni kweli kabisa, ripoti kama hizi lazima zifanyike.
知道，
我
Unaona mambo haya?
我需要个解释。
唯一的解释就是你必须服从我的命令，
Mambo kama lazima aweze kuhakikisha kwamba anazingatiwa. Kitu cha msingi ni sheria.
就当违抗。
Sheria ndio kitu ambacho kitakuwa kifuatiliwe hapa. Yeye kwa pembeni dharau na vitu vingine. Kila mtu akawa anakabidhiwa cha kwake. Hapa kila mtu anaweka yani kila mtu anaweka kitu alichokuwa nacho kwanza, hata kama kwako ni muhimu kiasi gani. Ndio wanatengeneza kikosi cha Fatal Mission sasa, hakuna ujanja. Mwamba akasundia mfukoni, akijua kwamba hajaonekana. Alifika mkali, ndio alikuwa anakupa habari zake huyo hapa.
这位是
Huyo hapa ni Colonel.
兰姆加基地的
Ni mmoja kati ya mtu ambaye ana uzoefu mkubwa sana wa vikosi na ametumwa Marekani kuja kutoa msaada katika jeshi la Kichina.
作战的技巧。
Kwa hiyo support yake itakuwa ni kubwa. Sawa.
I'm Colonel William Jefferson.
Naitwa Colonel William Jefferson.
Hall Training Camp.
Ni mtu ambaye nitakuwa ni msimamizi katika kitengo cha Lang Hu Hu Training Camp.
Leo.
Nitakuwa sambamba na Captain Leo Fan.
Well to the conditions here.
Nafikiri hali yote itakayokuwa hapa kinachotakiwa ni kwamba ni kuelewa.
Look very healthy.
Hii sehemu inatakiwa mbaki mkiwa afya njema. Nataka pia niweze kujua kama walivyokuwa wakisema ni muda mrefu wa China wamekuwa wakisumbuliwa sana na wa Japan.
Real
Kwa nataka nijue kama nyinyi ni wanajeshi wa kweli.
Turn them into men, aren't I? Instead of these Little girls in front of me.
Liu Fang ni rafiki yangu, yani amuita Bibi Lang ni rafiki yangu wa kitambo.
他们都是我们中
Sasa huyu hapa ni mmoja kati ya mtu ambaye atakuwa ni msimamizi wa mipango yote. Binti mbishi anaongea kikwao mzee.
We have been fighting the Japs for many years. We are the most elite Chinese soldiers.
Tumepambana na Wajapani kwa miaka mingi na tumepoteza pia wanajeshi wengi wa Kichina kwa sababu watu wakasema ni kweli.
Are you a man?
Sasa nataka nijue nyewe ni wanaume au ni vibinti vidogo virembo virembo tu kwa ajili ya kubambiwa.
Girl.
Anasemaje huyu jamaa?
他我们娘们
Anatuuliza sisi ni wa kiume au ni wa kike, anatuita si mademu.
废话吗？
Wewe unatuhitaji si wanawake ase?
你睁大眼来啊，爷们儿！
Kwa nini unaona si kuna mwanamke hapa? Mbona tudharau? Unatuonaje?
All right, son.
Sawa mwanangu, kama unaweza sogea mbele basi uweze kunionyesha uwezo wako kuliko kuongea bla bla.
How about show me what you...
Vipi, nionyeshe ulichokuwa nacho kwa sababu unaona Wachina mnanyanyaswaga sana na Wajapani vitani.
就别说话。
Jamaa anasema kama unaweza usogee mbele uparangane naye. Muonyeshe sisi ni wakina nani.
找削。
Unaleta dharau eh? Akatumwa kitu mzee. Ajui mwamba mzee ni kanali huyu ni mbaya. Kana alikuwa na mbinu za kivita. Kambana. Kamgusa hapo kwenye kifua moja bila. Mbona mwamba alipoa?
少校，够！
Sasa unafanya nini?
Well, I'm just teaching them.
Nilikuwa namfundisha tu mama. Sio kwa ubaya. Unamfundisha unampiga mwanajeshi wangu hata kama ni kwamba mission iko chini yako, lakini haipaswi muadhibu mtu kiasi hicho.
他们都是在战场上
Usipige watu wangu bwana, kwa sababu wote wanajiweza, lakini kwamba wamekuja hapo kwa heshima.
杀，可能比你见。
Ni jeshi langu hili. Kwa hiyo naomba uweze kuwa na heshima.
Really?
Sasa ni kweli, nataka nikwambie kitu.
Sure.
Kama utaweza kunipiga mimi au kunizidi, nitakupa ruksa kufundisha hiki kikosi mwenyewe na kukusimamia. Una hakika? Akasema ndo maana leo ukishindwa ni kitakuwa chini yangu na mimi ndo nitakipa mazoezi mwenyewe katika kempo ambao aliita Lang Lang Huhu. Sasa wewe unaongea kitu gani Jefferson wewe?
杰弗逊上，你不相信，你愿意和
Mambo unataka kuletea watu ubabe. Unajiona kwamba unaweza nini wewe?
我允许你挑战了。
Alisema sikiliza amri, kaa pembeni. Kwa sababu mimi ndo mkubwa wenu captain, nataka nionyeshe uwezo.
既然你不相信他们，身为这个
Tuparangane, nikikuzidi utaniachia kikosi mimi niweze kudili nacho.
代表他们，给你比试一下。
Sawa? Je, unaweza kufanya hivyo? Anasema hakika. Watu wakashtuka. Bibie, utaweza kupambana na huyu mtu captain?
还是我来吧。
Akamwambia sikiliza wewe Fang. Wewe tulia.
Okay.
Sawa?
If it's you against me,
Kama unapigana na mimi kunipinga mimi sio mbaya, lakini kumbuka wewe ni mtoto wa kike. Wanakuangalia vijana wako hapa. Kwa hiyo itabidi niende na wewe kidemdemu nisikuje nikakuumiza.
别，
Akaambia tutaona sasa kati ya mimi na wewe nani ambaye ataumia. Sawa?
Let's go.
Twende. Anapambana Captain Leo, hapo ndo pabaya. Captain Leo, mtoto wa Kichina ambao unaambua ameiva vibaya, alafu mzee wazazi wa kukosea kabisa kumpa gepo. Boys wako pembeni mzee. Cheki mambo ya binti kaguswa hapo chini kwenye mbavu changa. Ha. Kambana bibie kwa hapo mzee. Binti kaiona hapo, cheki mambo hayo. Akarudi mzee anatupa vitu akamgusa hapo kwenye shavu. Anacheza na Mchina. Mrembo lakini hafai. Warembo bwana hawa ambao wametisha sana. Kila akipiga ni chafu tatu mzee. Se, wataalamu wa kwenye Destiny. Destiny to love you. Se. Binti alikuwa anaonyesha uwezo wake wa hatari, akagusa hapo kwenye mbavu changa. Gusa hapo kwenye mbavu changa, unaambiwa kamtupia kule. Binti akaescape akahenga alafu akatulia. Binti ni msala kiukweli.
吓住了吓，赌他们俩到底谁？
Sasa bibi anataka kufanyaje? Ngoja tuangalie mambo yake.
肯定是队长赢。
Wewe tulia, ujue kitu Fanga anambia.
缘故不都没看出来吗？
Anambia wapi huyu demu huyu? Atakuja kusibuliwa Marekani msala.
毕竟是个女的，
Nyie mnashabikia timu pinzani bala mshabikia nyumbani.
让我来。
Na unajua si wenyewe tunasumbuliwa na ugonjwa. Watu wengi waga hatufagiliani wenyewe kwa wenyewe yani. Mtu hata kama anakujua ndo Dom the Invisible Sun na ni mtu wako wa karibu, atampaka poda pimbi wa pembeni ili akuweke sawa. Lakini bila kujua kwamba wanasema nabii akubaliki mayani. Kwa hiyo yote alianzia kwa mwenye dunia.
你们能不能安？
Kwa hiyo tunatakiwa kwenda na hiyo misingi. Hao nao baadhi ya watu wanamkandia Captain Leo. Tena wanamsifia sana mshenzi mshenzi ambaye ni mwamba huyu. Mama akachomoa bendera hiyo. Anataka kuonyesha uwezo, akakamata ngao. Binti ana akili mingi sana, wanamuita Captain Lee. Wanafikiri po Captain bure, ni mjeuri alafu mbabe kweli kweli na ana mbinu za kivita vibaya. Utaona mambo yake vitani. Binti ambaye alikuwa anasifika kwa shabaha. Akatupa kitu moja safi, anahitaji kuweza kumdhibiti mkali. Paka hapo chini unaambua ngoma ilichimba hiyo kwamba hakuna masiara. Paka ni kudhibiti. Captain Lee anapambana na William Jefferson. Akatupa ngumi hapo mzee kitu akakutana nayo mzee akapulizwa. Akaona mbona nataka kunipiga kweli ase. Hakuna masiara, unataka kuja kuniosha kipuzi hapa. Nani wa hivyo? Unaleta manguvu yako hapa. Binti akamzungushia kitu. Zungusha kitu.
Zungusha kitu. Akatupa hii hapa. Akaikamata mzee, unaambiwa akairusha hii hapa mzee. Ha! Mambo mazito babako, akakamata mashine. Alafu sasa hii hapa anaiweka sawa. Kuda dadeki walai. Mwamba kavimba mzee. Binti kumbe anamtime jamaa jiingize, akaingia kwenye kingi, akambana mkono mwamba, akatupa ngumi nyingine, akabana mkono. Binti akaona hapa ndo penyewe. Akavizia sura imekaa sawa. Cheki mwamba anatupa teke. Wanajifaa wazee wa yoko. Nani hivyo akagusa hapo chini alafu akaleta miguu, akamkunjia hapo hapo. Funga kabisa.
原来队长的退让的路。
Nafikiri mmeona ainaga ya taja siku zote ya kuweza kushabikia timu pinzani. Captain yupo vizuri.
事后诸葛亮，你这
Captain yupo vizuri wapi kaotea na kamba hiyo? Angevunjwa taya.
钱我也高兴。
Lakini ndio hivyo captain, hamna noma waambea ambea wakuda chama. Nikisanga.
希望这次比试可以让你对中国军人有一个重新的认。
Kwa wakati mwingine basi tuheshimiane.
你们美国西点军校的训练方式。
Na lazima ujue sio kila kitu unaweza kukidharau kikawa ni kitu kizuri kwako. Naomba tuelewane hivyo. Heshima ni kitu cha bure. Mwamba pumbavu ni kamba tu ndio imenizidi.
太厉害了！
Basi captain hongera sana, lakini mwamba kuwa hata na sobo zozote na muongelea mkali wa wakali ambaye ni Mtang.
全体集合，
Sasa sikilizeni kuanzia hivi sasa ikabidi wasimame kwa sababu captain sasa ndo amerudi kuwafunza mwenyewe.
开始我们
Mipango ndio hii hapa. Sisi tutakuwa kama Fatal Mission, kazi yetu ni kupambana na mabedui. Kwa hiyo ni kama ilivyokuwa ada, tutazama msituni kwenda kupambana na Wajapani. Na ikiwa hii ni kwa ajili ya kuzuia boda zetu zote za China kwa ajili ya watu kuweza kutuingia sisi kirahisi. Watu waliambao wakakaa tension, kuna vifaa maalum vya vita sambamba na vifaa vya kuweza kujikinga. Kwa hiyo hapa sasa utaelewa zoezi liendaje. Mama alitafuta, unajua bibi hajaambiwa mahali ambapo mwamba anakwenda. Mvua inanyesha vibaya, kwa mama alitafuta vibaya, tafuta haswa. Lakini bado ilikuwa ni tabu kwa sababu sasa hata kitu tulikuwa nakufanya kusaidia chochote.
哎，伙计，问你个事儿，赵半括最近有没有来这儿喝过茶？
Kuangalia kwa kule akawa anasikia maneno fulani.
那他下次再来，可不可以告诉我一声？
Kuna baadhi ya watu waliweza kuteuliwa, wamekwenda kufunzwa mazoezi ya kikomando ambao hao watakuwa ni wapambanaji ili nchi isivamiwe.
已经问清楚了，这儿的人不认识他，
Ina maana hicho kikosi ndo wanakiita Fatal Missions kama kawa, kikosi cha maangamizi.
确实是这么个。
Usipime mzee hilo jina lenyewe, lazima ukubali mziki na utaucheza mwenyewe. Alipokuwa anaangalia hivi kama vile aliona mtu uko na mwamvuli mzee, akaona baba la baba huyu hapa. Hadi staili ya nywele, wewe subiri. Alipomcheki sio mwenyewe. Shida nini?
对不起，
Basi samahani, hakuna shida.
小姐，赶快回去吧，别淋坏身子了。
Basi hakuna chochote ambacho kinachoweza kuharibika.
班库，
Kila kitu ni sawa. Wakati wanasema jamani, utarudi lini?
你到底在哪里？
Anampenda sana Yogang, lakini anasema utarudi lini?
我们走吧。
Kwani utesa moyo wangu? Ni sawa tu, hata usitumie mwamvuli kunizuilia mvua. Binti alitamani hata anyeshewe na ile mvua. Siku inakatiza ni siku nyingine. Watu wameambiwa wajiandae kwa sababu watazama msituni na kuna sheria maalum za kupambana na wanajeshi ambaye hao kwa sisi ndo tunaoitaga wa Vietnam, yani lile jeshi la msituni liliobobea ambao usawa wake unapatikana huko Bama, Cambodia. Unaona mambo hayo?
哎，你别哼唧了。
Wewe acha manyimbo yako bana ya huzuni huzuni hapa, hamna msiba hapa. Watu wana mawazo sasa hivi unakuja kutuchafua roho zetu wase, acha zako. Tushatosa hata madem zetu sisi. Mambo akaweka mbuzi. Msogelea.
不就
Wewe umesogea kwa maana gani unamsogelea mtu?
你说那是废，
Anasema muache tu aje, lakini
你们还知道什么呀？
haina haja ya kuimba nyimbo za kipuuzi, maana tunakwenda kukutana nao kiukweli hatujui. Ila huko tunapokwenda sasa ndo pale kila mtu atajua umuhimu wa roho yake.
什么都不知道。
Una maana gani mzee? Wakamsogelea.
你知道？
Hebu tuambie.
我也不知道。嗨，打岔是你？
Sasa unaongea vitu vya kipuuzi.
还是我来告诉
Jamaa anaambia sikilizeni jamani. Unajua kwanza kupewa cheo cha kuwa komando sio cheo, komando ni roho mkononi.
Sasa hawa wanapokwenda huko, wanapofikia hatua ni wanajeshi wanakwenda kuwa komando. Kwa hiyo nafikiri utaelewa tu nini maana ya komando na watafurahi, kwa sababu inapofikia hatua unakuwa komando, sio raha bali ni msiba.
那可是
Wanakwenda kukutana na zile namba chafu za msituni ambazo hiyo mission kazi yao ni kuweza kuzuia na watadili mpaka kusafisha taifa. Kwa mtihani mzito kidogo, kwa hiyo tena sio kidogo, ni mtihani mzito, ni balaa, sio kitu kidogo kabisa kuweza kukabiliana nacho.
队长是谁吗？
Kumbuka popote ulipo unakaribishwa kuweza kuungana na Don the Invisible Sun na Quality Production, ni kampuni kubwa sana ambayo kwa hivi sasa inafaa vizuri Arusha na Tanzania nzima.
为什么？
Popote pale ulipo, ni Mbeya, si wapi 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 wapi, mpaka huko Masimbawanga, huko wapi. Nawapenda sana watu wangu wote ambao mnanielewa.
廖队长，
Sitatoboa kwa lugha ya taifa hivyo hivyo kimeno, haina kweli wala nini. Watu sasa wanapewa mahabari ya kutishiwa ya hapa na pale. Hizo ni habari tu za kusadikika.
妈的说，
Kwa hata kama mtu alimwacha demu wake au mpenzi wake kitaa, ajue atajibeba. Watu ikabidi wacheke. Mambo za kuja kutishiana hapa kwamba unakuwa komando unataka kufa kimandazi.
然不负
Na unataka kuja kufa kiboya aisee.
吹牛。
Tafadhali bwana, watu waache mawazo ya kipuzi.
老先生，我送你句话：人有多言舌之声，
Itaeleweka tu lakini kwamba nini ni nini. Haina haja ya kuweza kuwaza sana.
君子敏于。
Mambo mengi watu wanawaza lakini upuzi.
你这
Jamani natosha natosha.
你们这读书人，
Wewe hujui tu wewe. Ayayaya, unaweza ukapigwa bomu huko.
我说的绝对是说半句假，
Hata kiatu kisionekane. Usiku hata kwenu.
我让雷劈。
Nakwambia Mungu mwenyewe ndo atajua. Ui, yala bomu hilo. Puf. Ah. Toka toka toka. Toka kama unataka kufa ufe mwenyewe toka. Natishia watu tutakosa mademu zetu toka. Mwamba amekaa na waza, ni kweli wameongea pointi za kutaka kurudisha watu nyuma kimawazo. Anakumbuka katika vita vingi alivyoweza kupambana, chanzo cha kuweza kukutana na bibi Chuyen hichi hapa. Na binti alikuwa akimjali siku zote, amependa kumsihi kwamba don't go anywhere and even if you go please come back. Jinsi alivyokuwa akidekezwa, unajua upendo ni kitu kingine kabisa. Unajua kwa mara nyingine pia tuseme hawa wameumbwa kuwa mama zetu eti, japo kwamba wao wanasema sometime pia ndo watu ambao wanakuwa ni wasaliti na vitu kadha wa kadha, ila usaliti uko pande mbili. Ila Mungu akikupa yule ambaye ni kakupangia, basi ujue utakula maisha vizuri, japo kuna kukwaruzana kwa hapa na pale, lakini utakula maisha vizuri. Mungu akikupa yule alokupangia ni msala.
你在哪儿，半阔？
Huyu ndo mzazi anayefuata na wewe pia ndo mzazi wake, kwa wote mnaleana. Kama niko kama mimi na mama Chibo hivi, mambo ni sederebia. Kama wewe na fulani ulionaye hapo, wewe kula maisha usiwaze. Life is too short man. Fanya kweli kama unafanya kweli, usifanye masiara, itakuwa harara. Watu bwana waliwaza, alipoambiwa masuala kwenda kupigwa kombora, wenda usirudi. Asubuhi na mapema siku nyingine tena.
的装备都是世界上最，
Watu wanaambiwa sasa ni muda wa kujiweka mkao.
想必你们已经看到了。
Ni zoezi kwa sababu wanaita training camp lang lang hu hu.
射速快，
Lakini inatakiwa kila mtu ajue jinsi ya kutumia kile na silaha. Sio tu kuna masuala ya kulenga tu ovyo ovyo.
射
Watu wana utaalamu wa kujua silaha zote.
有效射程7
Mwamba aliwapa somo kwa sababu kundo kwake.
M1918式，
Kuna design ya kupiga shabaha kama shooter, kuna design ya kulenga.
寸，可实施半
Mwamba alianza kutaja kila aina risasi kwanza.
速大概为每分钟550发。
Anazijua mwenyewe, kuna T Jerumani, sio T nini. Zinafahamika hizo. Alafu pia
药箱里该有的都有。
kila risasi mlio wake aliwaambia, na kila gani na jina lake.
长矛
Kuna bereta, kuna vibomu kama hivyo wanaita vichugu bomu.
和地雷，
Kuna hili hapo ambalo ni kombora hilo mzee la kuendaga kwa mfumo wa kiwiko. Yote ni mabomu unaambiwa hayo.
给你们配
Sasa unajua ukutana nao ukaja ukajua labda ni radio call, alafu kuna hili hapo mzee, haya ni mavazi ya kuingilia vitani.
的子弹。
Hii hapo ukiangalia ni bullet proof mzee.
行了，
Alafu hapo juu pia haingii risasi ya kofia.
大家应该很
Kwa hiyo ni moja kati ya vitu muhimu sana vya kujilinda katika mwili wako. Maana kumbuka unapoenda vitani unawindana na mwanadamu mwenzako na ana akili kama wewe, ana mbinu kama wewe. Kwa hiyo ukikaa kisoro, basi lazima ujikute kwamba mzee nani umepunguzwa, na utapunguzwa barabara, kwa sababu sasa hakuna mjadala.
立刻前往缅。
Akafunua hapo bibie kwanza kwa hapo watu situation nzima wanahitajika kuweza kuisoma gepo kwa makini wa hali ya juu.
野人山，
没错，
Hiyo sehemu wanaelekea ni hatari mbaya. Walishtuka sana katika milima ya Jelengshan. Gopaga zile sehemu ambazo watu wamezikachaga ni sehemu nzito, ndo unaambiwa uende tena huko. It's too bad. Hapo katikati hapo unaambiwa hiyo misitu isogelewi.
大家都看到面前的，
Lakini sasa yote kwa yote ni kwamba kila mtu hapo ana kitu chake.
把自己的愿
Kama unaona vipi unaweza ukasaini maoni yako hapo.
队长，
Sasa ukisaini maoni yako kuna nafasi ya kuondoka, nafasi ya kuweza kusepa.
我们写卖身契，
你们最想做的一件事情，
Kusepa hiyo nalo neno.
写完之后放进这个袋子。
Kitu muhimu zaidi ni watu wahakikishe kwamba wanaangalia kwa makini.
我们这样 做有什么意义？
Na wanasema ni kweli, lakini sijui itakuwaje kwa kweli.
我们这次的任务特殊，我不能保你们每个人都能活，
Acha uoga, kuwa na amani kabisa na uondoe pressure.
但是我可以
Mambo ndio kama vile yanaanza.
一个 人
Kwa hiyo hakuna haja ya kuweza kuwa na pressure wala wasiwasi wote.
他人的愿望实现。
Zaidi ni kwamba ya kujua mambo yanakwendaje katika mpambano, maana sasa hivi ni mpambano, ni vita. Kisanga. Basi watu walipewa mbinu wakazungusha zungusha nyorosha na nini, mpango mwenda. Hapo sasa ndo penyewe unaambiwa usikubali kuwadaika. Watu wanajikoki msee. Ni habari ya Quality Production tena ndani ya moto safi kabisa, unaita Fatal Missions kama kawa, nikiwa sambamba na mkali wao wanamuita Big Bo. Haya, huyo ni Big Bro Mafi bwana, huyo anatisha sana damu yangu, kwa lazima nimkubali. Watu wanashangaa kwa nini tunaiva sana, hawajui tulipotoka. Kwa hiyo ni kisanga zaidi. Twende sambamba, wanaume wanaingia hapo kazini walumendago kwenda kutana msedere, ni kizaazaa kizito balaa chia. Wazee wa kazi katika sehemu yapo cheche, wazee wa kazi wanazama, wazee wa kazi moto motoni, mzee usipaime anaji mashine Rock Ranger Dangerous Boy zidi kusababisha tena kwa mara nyingine. Mama huyo hapa anakuambia tupoe kila siku, tuna moto moto mbaya.
报，小
Watu wote waliambiwa wasikilize, watasikiliza kwanza maelekezo kwa mkuu.
随时准
Mwamba akaambia sikilizeni.
Flying colors, and you've earned my respect. We had our differences in the past, but I have to admit, I'm impressed. You can now all proudly carry the title of being the best of the best. I wish you all the best with your mission.
Walipewa saluti, japo Mwamba aliongea maneno ya maana, japo alikwaruzana wakati uliopita, lakini anasema ni mtu ambaye ana uelewa mkubwa, kwa anaelewa kama walikwaruzana, yeye anachukulia poa. Cha msingi anawatakia tu mafanikio mema katika mission ambayo anakwenda kukutana nayo, kuzama katika misitu.
全体出发。
Kwa hiyo watu wanaambua kae mkao kwa ajili ya kusogea mbele, wanaingia vitani. Mtu wangu usipime. Na kikosi chao hichi hapa ndo tuseme ndo jina la movie, au sio? The Fatal Missions wanachambua mpaka kuzama hiyo sehemu ambayo jeshi lingi sana limeogopaga sehemu. Sio sehemu ya kawaida kuweza kuingia kizembe, mtu wangu, lazima uteme sembe. Hapo ni pabaya, level zingine ni cheche. Hapo sasa mtu wangu itakuwaje? Wanyama wanazama walumendago. Ha. Hii ni H Machine Rock Ranger Dangerous Boy wanaita Fatal Missions kama kawa. Kuna mengi sana na kwenda kutokea. Spas uweze kuambia ukose, maana ukikosa ni makosa. Kwa hiyo don't need to miss it nigga. Tunapata preview, tunaendelea mbele. Hii ni season moja ukweli sana. Salute kwa watu wote ambao mnazidi kunipa support. Nawapenda sana na nawakubali sana. Kwani support yenu ndio itazidi kufanya mambo yazidi kuwa mazuri zaidi baina yangu mimi sambamba na nyinyi, kwa maana nafanya hivi kutokana na nguvu kubwa ya watu ambao naiona. Naona pia nguvu yenu, kwa hiyo nawapenda na waheshimu sana. Nyinyi wenyewe mnajua yani. Ukiona picha kali unataka mchawi, wewe niambie tu ndugu yangu fanya hivi, I'll do that for you. Sina tatizo mimi. Karibu sana katika sehemu ya tatu, ni mambo ambayo utakwenda kukutana nayo, kwa hiyo don't need to miss it kama wanavyokuambia. Karibu sana.